Nimeongea mwenyewe na mkuu wa shule, anasema Mheshimiwa Mbunge, niletee wanafunzi, mabweni yangu yana nafasi. Kwa mfano, bweni la wasichana lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 102 kama sitokosea, kama hesabu zangu zitakuwa nzuri, lakini wanafunzi walioko pale ni chini ya 50 katika bweni la wasichana Matipwili. Na kesi hiyo hiyo pia inafanana na kesi ya Kibindu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka niseme hili ili upate kidogo kuona jinsi gani kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri. Lakini pamoja na hilo pia, hili nataka nizungumze pia na afisa elimu wetu, lakini pia kukupa pia taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa takwimu ambazo nimesoma juzi, ambazo swala nafikiri hata bodi pia ya shule hapo wafahamu, mwaka 2019 wanafunzi watakaokuwa darasa la sita, wanafunzi watakaokuwa darasa la saba wote watamaliza shule ya msingi. Si naelewana vizuri? Kwa mujibu wa taarifa za wizara 2019 wanafunzi, kwa maana elimu yetu sasa itakwenda kuishia darasa la sita, na wale ambao watakuwa darasa saba nao maana yake watamaliza pamoja. Kwa hiyo kama grupu la wanafunzi lilikuwa ni wanafunzi 200 tunawachukua kuingiza sekondari, katika changamoto tulionayo sasa hivi, maana yake grupu la wanafunzi watakaoingia sekondari watakuwa 400. Maana yake watakuwa mara mbili ya wale. Huenda wakazidi au huenda wakapungua, lakini hawatopungua chini ya 350 kwa sababu za haraka haraka. Sasa hili nataka niseme kama kiongozi, maana yake ni kwamba tuanze kufanya mipango halmashauri ya kujenga madarasa mapya. Yaani mkakati huu lazima tuanze nao. Hatuna sehemu nyingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kusemea jambo hili. Nimeona nianzie hapo kwa sababu mwenyekiti wangu wa halmashauri yupo, mkurugenzi yupo, afisa elimu wetu yupo na wadau wa elimu wapo. Nina imani kabisa jambo hili Mheshimiwa Mkurugenzi na mwenyekiti wangu wa halmashauri na afisa elimu tukilichukua kwa pamoja tukatengeneza mkakati, sasa tunaweza tukaanza vizuri. Maanake kila shule inatakiwa iongezeke darasa moja au mawili kwa mwaka wa 2020 tutakapokuwa tunakwenda kwenye kufanya kusimamia swala hili. Mheshimiwa Mkuu, ilikuwa ni taarifa fupi hiyo, na wito wangu huo kwa wenzangu tujipange vizuri ili kutekeleza majukumu yako. Lakini pia nikwambie tu kwamba
Moja kubwa ambayo mheshimiwa nimegundua katika wilaya yetu, pamoja na jitihada ambazo walimu wanafanya na juhudi zako mkuu kuhakikisha kwamba ufaulu unaongezeka katika wilaya yetu, na kama unafahamu mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba wilaya ya Bagamoyo katika zile shule za msingi 10 za mwisho tunashikia nafasi kama 5 hivi, kwa maana kwenye zile 10 za mwisho sisi tupo miongoni mwao. Elimu kata ama maafisa elimu kata, kazi kubwa unaoifanya ni kuhangaika na TASAF.